إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ikiwa tunaendelea na darasa yetu, darasa ambayo inafungamana na masala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, nayo inahusiana pia vile vile katika upande wa fatawa za wanawachuoni wa au fatawa ulama albalad alharam, fatawa za wanawachuoni wa miji mitakatifu kwa maana ya Makka pamoja na Madina. Leo tutasoma fatwa ya tatu inayosema hukumu siyami as-saghir li shahri Ramadhan, ni ipi hukumu ya kufunga mtoto mdogo mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni ipi hukumu ya kufunga mtoto mdogo mwezi mtukufu wa Ramadhan? Sheikh anasema, Sheikh Abu Abdullah Muhammad bin Saleh bin Muhammad bin Uthaymeen anasema, idha kana saghiran, atakapokuwa ni mtoto mdogo, lam yablugh, ambaye hakubaleghe, na mambo ya kubaleghe tuliyataja jana, alama za kubaleghe, fa innahu la yalzamuhu sawm, hakika yeye haitomlazimu yeye kufunga ikiwa ni mdogo na hajafika baleghe, basi hakika yeye haitomlazimu yeye kufunga. Walakin, lakini, idha kana yastati'u, lakini ikiwa ataweza kufunga duna mashaqqa fa innahu yu'maru, lakini ikiwa yeye atafunga ataweza pasi na mashaka yoyote, basi hakika yeye ataamrishwa kufunga. Wakana sahabatu, na walikuwa masahaba, yusawimuna auladahum wa hum sighar, walikuwa masahaba wanawazoesha watoto wao kufunga na hali ya kuwa wao ni watoto wadogo. Hatta anna as-saghira minhum, mpaka ikawa mtoto mdogo katika wao yabki, analia. Wanazoeshwa kufunga mpaka ikawa mtoto mdogo katika wao ilikuwa analia. Fayutunahu laiba, wanampa yeye kitu cha kuchezea, yatalaha biha, ili akichezee hicho kitu asahau mambo ya kula. Kwa maana walikuwa wakiwazoesha watoto wao wadogo kufunga, na mtoto akiwa analia wampa, chukua gari hili uchezee, anachezea, au chukua ringi hili uendeshe, apeleka ringi, ile njaa inakuwa anasahau kwamba kuna kula. Walakin idha thabata anna hadha yadhurruhu, lakini ikithibiti kwa kwamba jambo hili litamdhuru, fa innahu yumna'u, hakika yeye atazuiliwa, yumna'u minhu, atazuiliwa na yeye kufunga. Wa idha kana Allahu mana'na an ita'i as-sighari amwalahum Khawfan min al-ifsad biha, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuzuia sisi kuwapa watoto wadogo mali zao kwa ajili ya kuogopa kuiharibu mali hiyo, fa inna khawfa idrari al-abdan, hakika hofu ya kudhuru mili yao, mimbabi aula an yamna'ahum minhu, itakuwa ni bora zaidi kuwazuia wao. Ikiwa tumezuiliwa kuwapa watoto wadogo mali zao kwa ajili ya kwamba wataziharibu, kwa sababu mtoto mdogo kama amefelewa au amekufa baba yake na yeye ni mdogo na ana mali, zile mali huwezi ukampa yule mtoto mdogo mpaka awe mkubwa, kwa sababu ukimpa hali ya kuwa ni mtoto mdogo, basi zile mali huhofiwa kwamba ataziharibu, atanunua vitu vya ovyo ovyo. Ikiwa tunaogopea hilo, kuwapa mali zao kwa ajili ya kwamba wataziharibu hizo mali, basi hofu ya kudhurika katika mili yao, hilo itakuwa ni bora zaidi kuwazuia. Kwa maana ikiwa mtoto anadhurika na kufunga kwake, basi atazuiwa. Walakin alman' yakunu an ghairi tariqi alqaswa, lakini kuzuiliwa kwao sio kwa njia ya ususuwavu. Fa innahu la tambaghi, hakika mambo yalivyo haitakikani, fi muamalati alawladi inda tarbiyatihim, katika kufanya muamala na watoto kwa malezi yao, haitakikani mtu kutumia nguvu katika malezi ya watoto, kutumia njia ambayo ni kali zaidi, tariqi alqaswa, njia ya ususuwavu haitakikani. Kwa hiyo fatwa hiyo inasema ya kwamba mtoto mdogo si lazima yeye kufunga ikiwa hajafika baleghe, lakini ilikuwa masahaba wanawazoelesha watoto wao au kuwazoelesha watoto wao kufunga, kujitahidi kufunga. Mtu anafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 7 au mwingine saa 10 au mwingine saa 12 karibia na adhana, kisha anapewa maji afungue. Au ikiwa ni mapema zaidi na analia njaa, utampa kitu chochote kile cha kuchezea ili asahau yale ambayo anayataka yeye. Hilo.